Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Moja kwa moja nitaomba nikusomea orodha ya wachezaji walioitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wanaokwenda kambini Juni 5, 2021 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi. Nitaomba nikutajia wachezaji hao walioitwa, lakini pia na timu ambazo wanazitumikia kwa sasa, yani vile vilabu wanavyovitumikia kwa sasa, huku wachezaji wa klabu ya Young African ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania wakiwa wameitwa 4 na timu ya Azam wameitwa 5 na timu ya Simba Sports Club wakiwa wameitwa wachezaji 7. Hao ni wachezaji wote ambao nimewataja wanashiriki ligi ya Vodacom Tanzania au timu zao zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania, lakini pia na wengineo kede kede. Mchezaji wa kwanza hapa ni Aishi Manula kutokea Simba Sports Club, na mchezaji mwingine ni Metacha Mnata kutokea klabu ya Yanga Sports Club, na mwingine ni Juma Kaseja kutokea KMC FC, na huyo ni mchezaji wa tatu, Juma Kaseja, na hao wote ambao nimekutajia mwanzoni ni magolikipa. Upande wa mabeki kuna Shomari Kapombe kutokea Simba Sports Club, kuna Israeli Mwenda kutokea KMC FC, kuna Mohamed Hussein kutokea Simba Sports Club, kuna Edward Manyama kutokea Ruvu Shooting, kuna Erasto Edward Nyoni kutokea Simba Sports Club, kuna Bakari Mwamnyeto kutokea Yanga Sports Club, kuna Kennedy Juma kutokea Simba Sports Club, kuna Dickson Job kutokea Yanga Sports Club, kuna Nixon Kibabage kutokea Yusufia FC ya Morocco. Kuna sasa hapa tunakuja upande wa viungo. Viungo kuna Simon Msuva Wydad Casablanca ya Morocco, kuna Mudathiru Yahaya kutokea Azam FC, kuna Mzamiru Yassin kutokea Simba Sports Club, kuna Faisal Salum kutokea Yanga Sports Club, kuna Salum Abubakar Sure Boy kutokea Azam FC, kuna Bryson Mkurura kutokea Azam FC, kuna Idi Serman Nado kutokea Azam FC, kuna Mbwana Samatta kutokea Fenerbahce ya Uturuki. Hapa tumeenda kwenye upande wa washambuliaji, ndo nimeanza hapo na Mbwana Samatta. Kuna John Raphael Bocco kutokea Simba Sports Club, kuna Abdul Hamis Suleiman kutokea Coastal Union, kuna Ayub Rianga ni kutokea Azam FC, kuna Dennis Kibu kutokea Mbeya City, kuna Meshak Abraham kutokea Gwambina FC, kuna Novatus Dismas kutokea Maccabi Tel Aviv Israel, katika nchi ya Israel, kuna Yusuf Muhiru kutokea Kagera Sugar, na kocha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ni Kim Poulsen. Ni kikosi cha Taifa Stars ambacho kinaenda kuingia kambini Juni 5, 2021 kujiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Malawi. Kama nilivyokuambia, wachezaji wa Azam ni 5, wachezaji wa Simba ni 7, wachezaji wa Yanga ni 4. Je, wachezaji wengi kutokea Simba na kutokea Azam na wachezaji kidogo kutokea Yanga, unahisi ni kipi ambacho kimepelekea wachezaji wa Yanga kuwa kidogo kulinganisha na timu nyingine ambazo ndio wako katika top 4 ya ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa? Simba wakiwa vinara wamechukua wachezaji 7, na wakifuatiwa na Yanga wamechukuliwa wachezaji 4, na Azam wakifuatia wakiwa nafasi ya tatu katika ligi ya Vodacom Tanzania, lakini katika timu yao wamechukuliwa wachezaji 5. Yanga kuchukuliwa wachezaji 4, unahisi sababu kuu ni ipi, huku Taifa Stars wakijiandaa kuikabili Malawi katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa? Una yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next.